Shalom, naitwa David Sima. Karibu sana kwenye mwendelezo wa masomo yetu ya kila siku, na leo tutajifunza mambo 7 ya kufahamu kuhusu kujaribiwa. Kama wanisikiliza kwa mara ya kwanza, basi hakikisha una subscribe hapo chini ili uweze kuwa wa kwanza kupata masomo haya pindi ninapoyaweka hapa. Tutaangalia mambo 7 ya kufahamu kuhusu kujaribiwa. Na jambo la kwanza, nani anaweza kujaribiwa? Na jibu ni kwamba mtu yoyote anaweza kujaribiwa, haijalishi umesimama kiasi gani au wewe ni mtu gani, ila unaweza kujaribiwa. Yesu mwenyewe alijaribiwa na Shetani. Ukisoma Luka 4:1-2 inasema, na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordan, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi. Na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa. Tunaona hapa baada ya Yesu kutoka nyikani kwa mfungo wa siku 40, alijaribiwa tena hali akiwa amejaa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ndugu, unaweza kujaribiwa muda wowote. Hivyo ni vyema kusimama imara, maana adui kazi yake ni kuwaangusha wale waliosimama. Adui hatishwi na nguvu zako za Roho Mtakatifu. Adui hatishwi ni namna gani umesimama. Adui hatishwi na namna ambavyo unampenda Mungu. Tena adui furaha yake ni kukujaribu wewe ili akuangushe. Kama kumwogopa Yesu, tena ametoka kwenye siku 40, amejaa na Roho Mtakatifu, bado alienda kumjaribu, sembuse wewe. Kwa hiyo hakuna jambo la kumtisha adui. Kwa hiyo nyakati zote unapaswa kusimama imara ili anapokuja uweze kumshinda. Ukisoma Wakorintho wa kwanza 10:12 nasema, kwa hiyo anayejizania kuwa amesimama na aangalie asianguke. Unaona, wewe unayezani kuwa uko imara, endelea kuomba na kusimama imara, kwani mpango wa adui ni kukuangusha. Kwa hiyo adui anaweza kukujaribu, haijalishi una viwango gani, haijalishi wewe ni mtu gani, ila adui anaweza kukujaribu muda wowote ule. Kwa hiyo kuwa tayari nyakati zote. Na jambo la pili, utajaribiwa na kile unachokipenda zaidi. Adui hutazama udhaifu wako na kutafuta njia ya kukujaribu na kukuangusha, na huanza kukuletea mawazo mabaya kwenye akili yako. Kile unachokipenda ndicho adui hukujaribu nacho. Chunguza sana vitu unavyovipenda, utagundua kuwa vile uvipendavyo ndivyo adui hukujaribu navyo. Yakobo 1:14-15 Biblia inasema, lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Alafu ile tamaa ikisha kuchukua mimba huzaa dhambi. Kwa hiyo chunga sana mambo unayopenda, maana huko huko atakutafuta akujaribu. Kwa hiyo angalia kipi unakipenda zaidi, kipi unakitamani sana, katika hicho adui atakujaribu nacho. Kwa hiyo angalia sana mambo unayoyapenda. Tutamwangalia Danieli. Alijaribiwa na kitu ambacho alikipenda. Danieli alijaribiwa na adui katika kile alichokipenda, na yeye alimpenda Mungu. Ukisoma Danieli 6:5, Biblia inasema, ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyo tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Kwa hiyo huko huko katika kumpenda Mungu, mjaribu alimjia. Kwa hiyo baada ya kumtafutia Danieli jambo la kumwangusha, baada ya kumuonea wivu kwa yeye kuwekwa juu katika ufalme na mfalme Dario, wakaanza kumtafutia namna ya kumwangusha. Kwa hiyo wakaona Danieli hatutaweza kumpata, kama ni kwenye kazi yake yuko vizuri, kwenye kila jambo lake yuko vizuri. Wakaona sehemu pekee ya kwenda kumshambulia, sehemu pekee ya kwenda kumkamata ni kwenye namna anavyompenda Mungu. Kwa hiyo wajaribu walipoona Danieli ni mkamilifu katika njia zake zote, wakaona njia ya kumkamata ni kwa kupitia kwa Mungu wake. Na walijua Danieli ni Ni ngumu kuabudu miungu mingine ila Mungu. Hivyo wakaamua kuweka sheria katika nchi kwamba ni marufuku mtu awaye yote kuomba kwingine isipokuwa kwa mfalme Dario, na atakayekiuka atatupwa kwenye tundu la simba. Na baada tu ya muda mfupi walimkamata kwa kumkuta anaomba kwa Mungu wa kweli, maana Danieli ilimshinda kuomba kitu kwa Dario, bali ilimbidi aombe kwa Mungu wa kweli, na ndipo walipomkamata. Hivyo walimkamata na kumtupa kwenye tundu la simba. Lakini Mungu alimtetea dhidi ya simba wakali kwa sababu alisimama imara na alimpenda Mungu kwa kumaanisha. Kwa hiyo nikutie moyo katika yote, simama imara, hata kama ujaribiwe kama Danieli, usiogope na usiogope. Na mwamini Mungu kuwa atakutoa na atakuokoa kwenye mikono ya mjaribu. Kwa hiyo licha ya kwamba mjaribu atakujaribu, lakini katikati ya jaribu unapaswa kumwamini Mungu kwamba atakupigania na wala hatakuacha. Mungu aliyemtoa Danieli, aliyempigania Danieli kwenye tundu la simba atakupigania na wewe. Kwa hiyo usianze kuogopa, acha majaribu yaje, acha zoruba ije, itakuja lakini haitakuangusha, utashinda. Na jambo la tatu ni kuambie tu kwamba muda wowote ule unaweza kujaribiwa. Hakuna muda maalumu wa kujaribiwa, hivyo ni kuwa makini na kuishi maisha matakatifu na yenye msimamo muda wowote ule. Adui yupo kazini kila muda. Endapo unaona huwezi mwenyewe, unaopitia kujaribiwa na tamaa zako mwenyewe, tafuta mtu aliyekuzidi katika imani ambaye unaona ataweza kukusaidia. Kwa hiyo usichukulie poa tu, bali tafuta solution. Labda kuna jambo linakusibu, kuna jaribu linakujia, kuna tamaa inakunyemelea, unaona peke yako hauwezi, muombe Mungu. Lakini pia unaweza kutafuta mtu ambaye utamwamini, unaweza kuzungumza naye akakusaidia, ukaomba naye, ukaweza kuvuka katika hilo jambo. Na jambo la nne, popote pale unaweza kujaribiwa. Ukiwa kanisani, ukiwa nyumbani, njiani, kazini, tamaa zako mwenyewe zinaweza kujaribu. Popote unapoona mazingira ya kujaribiwa, ondoka na ukimbie pale haraka. Tunamuona Yusufu. Yusufu alipokuwa pale kwa mke wa Potifa. Unaona, mke wa Potifa akamtamani Yusufu, akataka kulala naye. Tunamuona Yusufu alikimbia. Yusufu alijaribiwa, lakini Yusufu aliona mazingira haya sio ya kukemea, mazingira haya sio ya kusema niombe, bali mazingira haya napaswa kukimbia. Kwa hiyo sehemu yoyote ile unaweza kujaribiwa na unapaswa kuwa makini, na ikibidi muda mwingine kimbia, ondoka kwenye hayo maeneo ya wewe kujaribiwa. Kwa hiyo chochote kile kinaweza kukujaribu. Kwa hiyo chochote kile ambacho kinaweza kukujaribu, kaa nacho mbali, lakini kikubwa ni kumwomba Mungu akuondolee hizo tamaa zako zinazokuchochea kufanya dhambi na kujaribiwa. Muda mwingine tu unao marafiki ambao wanakushauri labda kwenye mambo mabaya, unao mtu ambaye anakuingiza kwenye majaribu. Kwa hiyo ukishagundua haya mazingira sio mazuri kwa ajili yangu, yananipelekea kuingia kwenye majaribu na mimi kumkosea Mungu, basi jitenge na hayo mazingira, jitenge na huyo mtu ili uweze kushinda. Kama ambavyo Yusufu aliweza kujitenga na mke wa Potifa, akamkimbia na akaweza kushinda. Na jambo la tano ni kuulize tu, yani ni kujiuliza tu kwamba kwa nini unajaribiwa? Hebu na wewe jiulize au nikuulize, kwa nini unajaribiwa? Adui anakujaribu sababu anatambua unavyo vitu vikubwa sana ulivyobeba kwa ajili ya hatima ya baadaye. Tena watu waliosimama na wenye hatima kubwa zaidi ndio hujaribiwa zaidi. Hivyo wewe uliyesimama, endelea kusimama na kuwa makini.
Yesu alijaribiwa kwa sababu alikuwa na hatima kubwa. Alikuja kuukomboa ulimwengu. Hebu niambie, kama Yesu asingeweza kushinda alipojaribiwa na shetani, maana yake tusingeweza kukombolewa, lakini alishinda. Hatima yake ilikuwa ni kubwa na akashinda. Hebu niambie Danieli, kama angeweza kuabudu miungu ya Dario ingekuwaje? Lakini aliweza kushinda. Vipi akina Meshaki, Abednego, Meshaki, Shadrach na Abednego kama wangeweza kuanguka, wangeabudu miungu, wangesujudu kwenye ile miungu, lakini walishinda, wakamwabudu Mungu wa kweli. Walitafutwa kwa sababu walikuwa na hatima kubwa. Kwa hiyo mtu mwenye hatima kubwa, mtu ambaye amebeba kusudi kubwa la Mungu, ni lazima ajaribiwe. Kwa hiyo kujaribiwa ni kawaida, lakini unapaswa kushinda kama alivyoshinda Yesu, kama alivyoshinda Danieli, kama alivyoshinda Meshach, Shadrach na Abednego, na kama walivyoshinda wengine, vivyo hivyo Mungu atakupigania na wewe utashinda. Kwa hiyo usiogope, simama imara. Na jambo la sita, kumbuka muda mzuri wa kuomba na kuwa makini ni kabla ya kujaribiwa. Danieli alikuwa ni mtu wa kuomba mara 3 kwa siku hata kabla hajajaribiwa. Kwa hiyo Yesu alikuwa anafunga na kuomba. Kwa hiyo zile siku 40 huenda zilimpa nguvu ya kumshinda adui, lakini kama angekuwa na nguvu hafifu, adui angeweza kumshinda. Kwa hiyo muda wa kuomba ni sasa. Usisubiri wakati majaribu yamekulemea, vitu vimekulemea, mambo ni mengi, mambo ni mazito, ndo ukaanza kuomba. Wakati wa kuomba ni wakati sasa una nguvu. Wakati ambao unaweza kuomba ni wakati ambao una nguvu, wakati wa amani. Kumbuka vita, wakati wa vita silaha zinaandaliwa kabla ya vita, ili uweze kwenda kupigana vizuri. Ukitengeneza silaha wakati wa vita unaweza usitengeneze vizuri, lakini wakati wa amani ukitengeneza silaha utaitengeneza vizuri. Na wakati wa vita, wakati wa kujaribiwa, tayari unakuwa umeshaandaa silaha zako kumpiga adui. Kwa hiyo wakati wa amani, endelea kuomba, endelea kusoma neno, endelea kusimama imara, ili mjaribu anapokujia, ili adui anapokujia, wakati anakujaribu, tayari uko na silaha zako, unampiga visawasawa. Kwa hiyo wakati wa kujiandaa ni sasa. Wakati una amani, wakati ndoa yako ina amani, ndiyo wakati wa kuomba. Wakati mahusiano yako yana amani, ndiyo wakati wa kuomba. Wakati kazini kwako kupo shwari, ndiyo wakati wa kuomba, ili siku wakitaka kukuangusha, kukutoa kwenye kile kiti, tayari majeshi yako pale, umeshaandaa silaha, ili wakati adui anakuja kushambulia ndoa yako, tayari ulishapanga majeshi, wanashambuliwa, wanapigwa, wanatawanywa vipande vipande. Kwa hiyo simama imara, andaa silaha zako. Na jambo la saba na jambo la mwisho, habari hii ni njema kwamba hakuna jaribu linalokuja kuzidi imani yako. Hivyo unajaribiwa kulingana na imani yako, na kila jaribu lina mlango wa kutokea. Ukisoma Wakorintho wa kwanza 10:13, Biblia inasema jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Kwa hiyo Mungu anapokujaribu anakuletea jaribu ambalo lipo kwenye uwezo wako kulingana na imani yako. Na jaribu linapokujia usianze kuogopa, bali tambua ya kwamba kuna mlango wa kutokea. Kwa hiyo unapaswa kusimama imara, unapaswa kuomba, unapaswa kuamka, unapaswa kusoma neno, kupambana mpaka kieleweke ili uweze kushinda. Jaribu likikuangusha, basi ujue ya kwamba kuna namna jaribu lilikuwa kwenye uwezo wako, lakini wewe haukujiandaa vya kutosha. Kwa hiyo unapaswa kujiandaa vya kutosha. Imarisha silaha zako za rohoni, maana Biblia inasema silaha zetu si katika damu na nyama, bali katika falme na wakuu wa giza. Kwa hiyo Hatupambani katika hali ya damu na nyama, bali tunapambana katika ulimwengu wa roho, tunapambana na majeshi ya shetani. Kwa hiyo unapoandaa silaha zako, andaa silaha zako vizuri, ili adui anapokujia, jaribu linapokuja, uweze kuvuka na uweze kushinda. Nikutie tu moyo ya kwamba usiogope, kila jaribu lina mlango wa kutokea, hata kama liwe kubwa kiasi gani, kwenye ndoa yako, kwenye mahusiano yako, kwenye kazi yako, kwenye huduma yako, kwenye biashara zako. Amini ya kwamba kuna siku mlango wa kutokea utakuwepo. Mungu akubariki sana, endelea kujifunza na kama unanisikiliza kwa mara ya kwanza, usiache kusubscribe, na kama utakuwa na swali usisite kuniandikia kwenye WhatsApp yangu 0769656722. Mungu akubariki sana.